Naam, karibuni wapenzi watazamaji wa vipindi vya RTI katika kipindi hiki Chemchemi ya Sanaa cha hii leo ambacho kinatoa fursa kwa wasanii ili tuchambue maisha yake na kujua umuhimu wa kazi zake. Kama ilivyo ada kabisa, tunakuwa na mgeni mwalikwa ambaye ni msanii. Mgeni huyo anatia hadharani kabisa vipaji alivyo navyo ambavyo ni vipaji vya kuimba haswa haswa. Mimi ni Jerome Hakizimana. Punde tu tunaingia katika kipindi chenyewe ambapo namupokea mgeni wetu mwalikwa katika kipindi hiki Chemchemi ya Sanaa cha hii leo. Vizuri sana, nadhani mmeshaviona, niko pamoja na msanii mwalikwa, naye si mwingine. Mnajua kama ilivyo kawaida kwa msanii anajitambulisha kupitia akapela. Twende basi.
Kuva nkivuka mu nda ya mama nkashika kw'isi, navutse nk'abandi bana b'abandi nk'uko mubizi.
Yeah, yes.
Naona naniwe sinahisemo, ubupfuvyi nabwisanzemwo.
Aha. Fuji bwisanzemo.
Icifuzo nuko munyitaho kuko nanje ndashaka kumererwa neza.
Jiga, yes. Yo.
Munyiteho kuko nanje ndifuza kubaho nk'abandi.
Oh. Umvasha.
Yes, I am.
Yes. Anaitwa ni nani huyo sasa?
Yeah. Titus the Sailor here. Yeah, ndo jina langu.
I gonna do the best.
Now, I gotta do better in the area.
Yeah. Yes.
Yeah.
Karibu sana ndani ya kipindi hiki Chemchemi ya Sanaa cha hii leo bro.
Yeah. Asante sana, asante sana, nimewashukuru sana.
Aha, ni Titus the Sailor kama ulivyosema, lakini ili mtu aweze kufahamu kwa kina,
Yes, I. Yes.
nafasi ni yako ili ujitambulishe kwa kina.
Oh,
Ulizaliwa wapi? Ulianza kuimba lini?
naam.
Imetokeaje mpaka useme na mimi nataka kujiunga na tasnia ya muziki? Twende.
Yeah, Titus the Sailor kwa jina halisi ni Tito Munyembabazi. Munyembabazi mzaliwa wa Rutana. Sijui nitaje nani mwaka wa kuzaliwa hapo.
Inakuwa na chenye ni muhimu kabisa kama unapenda
Naam, ya, nimezaliwa mwaka 1994. Ya karibu nani zilikuwa zimekosekana kama siku 4 siku 3 hivi tufike nani mwaka 95. Sasa nimeanza nani kuingia studio mwaka 2014 kwa mara ya kwanza, lakini ni vile tu nilikuwa najaribu jaribu kusema eti nani safari yangu ya kwanza nani safari yangu ya muziki ilianzia pale nilipo imba wimbo na ukapitishwa kwenye nani radio na matelevision.
Yes. Radio.
Yep.
Yeah, hapo sasa palikuwa lini?
Palikuwa mwaka 2017. Now.
Sawa tu, nasikia miaka 3 si michache ukiwa unajaribu jaribu. Mbona kipindi cha kujaribu kilikuwa kimekuwa kirefu sana?
Yes, ni mingi sana.
Au kulikuwa kumetokea matatizo mengine ambayo huwa yanatokea kwa kila msanii ambaye ni chipukizi ambaye anaanza?
Yes, kilikuwa kile wala hakuna hapana, hakuna matatizo, ni vile tu mimi nilikuwa nani sio chipukizi wala nilikuwa naanza anza na sijui niende wapi nielekee wapi, sina mwelekeo. Naimba tu ama tu naingia studio, ni vile tu nilikuwa naanza tu naenda bila mpango wowote. Mimi nasema bana, mimi naenda studio niimbe afu niwe star, lakini nikakuta bana kuna nani, kuna ngome kubwa sana na vizuizi vipo, vikwazo ya vingi sana yani, vipingamizi vingi niseme hivyo, ndo ilisababisha yani mwaka 2017 nifike sasa, nisifike nianze safari. Hapo nilikuwa tu najaribu jaribu, sijaanza.
Sawa kabisa.
Naam.
Aha, unasema wimbo wa kwanza mwaka 2017 ndipo umepata fursa ya kupigwa katika redio mbalimbali na television.
Naam. Yes.
Wimbo huo sasa ulikuwa wimbo gani?
Yes. Wimbo huo unaitwa Irungu.
Irungu.
Unaenda kwa jina la Irungu. Ya wengi huwaga wanauita nani Nyambukira. Yari Nyambukira yava hakurya y'uruzi.
Hakurya y'uruzi.
Ya, hiyo hiyo nadhani wengi watakuwa wanaikumbuka.
Sawa tu.
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza ikanifungulia safari yangu.
Yes, acha basi tuigusie wimbo huo, tugusie, utupigie tu kakapela tu.
Naam. Tuigusie kidogo. Hata kakorasi yapo. Akayaga gahuhera kanca koko karenga,
Yeah, yes.
imishwarara y'izuba inyibutsa uwo nakunze.
Aha.
Yari Nyambukira yava hakurya y'uruzi,
Ehe.
yari Nyambukira yava hakurya y'uruzi.
Yava hakurya y'uruzi.
Rutemba. Ntore zanje tega amatwi ndabakanyire, ubona kuza ari nyamukira yashitse iwacaca buturuzi. Oh, urukundo yamaye rwari nkinzo byarate agatengo katagira iherezo, ubu nibuka agati.
Yes, mwaka 2017 hadi sasa hivi mwaka 2022, safari sio fupi hata kidogo.
Na mwaka 2017 mwishoni mwishoni, ndiyo kabisa. Naam. Sio fupi kweli na vikwazo vipo.
Sasa msafara wako wa muziki, unaona ni vikwazo vipi, changamoto zipi ambazo mara nyingi huwa wanakumbana nazo msanii ambaye anaanza?
Ndio. Mi naweza nikasema kuwa vikwazo ni vingi sana. Wapo kwanza wanaokukatisha tamaa unapoanza. Ya, kabla hujaanza haujafika hata mbali kweli wanakukatisha tamaa.
Wanakwambiaje mara nyingi?
Wengine marafiki zako, majirani zako, ya wewe utafika, utakuwa kama nani.
Eti utafika?
Nani yule ni superstar, achana naye, acha kumuiga, wewe unaiga tu. Wewe unaimba wimbo kwanza hausikiki, hauna hela, wewe unakwenda wapi? Wewe hautafika sehemu. Bana wapo kwanza hao ndo nani ndo vipingamizi vya kwanza. Ya wanakutilia nani vikwazo, wewe utafika kuliko nani kukupa nguvu, kutia nguvu bana wanakukatisha tamaa.
Kweli kabisa.
Sasa hivyo ni vipingamizi, niseme bana ni vikwazo vya kwanza kweli hapo na kama sio mtu nani sio mwanaume kabisa unasema bana mimi niko kazini hapa, niko kazini.
Ambaye anajiamini, anaamini kitu anachokifanya.
Yes. Unajiamini na unaamini hautegemei cha ndugu wala nani wewe ushauri wa kukatisha tamaa, na wao wako kwenye mishe zao. Hilo sasa kweli kama hujiamini bana unakata tamaa na unaacha. Sasa hicho ni kikwazo cha kwanza.
Vikwazo vingine au aina nyingine ya vikwazo.
Vingine unakosa uwezo. Yep, unakosa uwezo. Wewe unaona nani fulani ni star naimba nyimbo inapigwa pale huku na kule. We jamaa yako watu ukimsikilizisha ama ukimwachia anafuta. Anasema bana ulijaribu fresh, ulijaribu. Na hiyo inakatisha tamaa. Unakosa nani uwezo wa kuingia studio kubwa, kufanya video, promotion ya pengine tu unachukuliwa vibaya nani unadharaulika nani studioni kwa watangazaji, mapromoters wanakudharau bana, wanasema bana hapa kweli mimi hii safari kweli inakatisha tamaa, safari ndefu. Sasa hivyo ni vikwazo vya kwanza, pengine vipo vingi.
Kweli kabisa.
Yep.
Aha, na msanii ambaye anaanza ili aweze kuepuka na vikwazo hivyo, angefanyaje?
Na Yani kutokata tamaa. Ndo mimi ningesema, maana wapo wengi, hakuna naye anayezaliwa navyo. Wengi tunatafuta, wote wanatafuta. Unazaliwa bana ukiwa peke yako. Sema kwenye changamoto za maisha ndo zinakupa nani nguvu za kutafuta. Na kuwa na kipaji si mtu bana na kulazimisha.
Kweli kabisa.
Kipaji kweli ukiona bana unakwenda kusoma kwa mwingine bana, hiki kipaji nifundishe bana, mi napenda kuwa nani fulani. Hiyo sasa haujapenda na haija kuingia akilini. Sema tu na nani unabebwa. Sasa hapo kwa unakuwa huna kipaji. Ila kipaji kweli kinajitembeza. Sasa kama una kipaji usikate tamaa.
Kweli kabisa.
Hizo changamoto zipo na utazipitia. Hata wengine wanaofanya biashara zingine, maana na muziki ni biashara. Na biashara zingine zina changamoto. Kuna mwingine anaenda kurangua nani biashara zake zinapotea nani, anakutana na matatizo fulani au zinashuka bei. Hivyo hivyo bana, kila biashara ina changamoto zake. Sasa ndio naweza nikasema kutokata tamaa.
Yes I.
Naam.
Ndo funguo kabisa.
Yes.
Sawa, tukiendelea tu moja kwa moja, uniruhusu nirudi nyuma kidogo.
Yes.
Oh, imekuwaje mpaka Titus da Sailor akasema acha nijiunge na tasnia ya kuimba na muziki?
Yeah.
Ni kitu gani kimekuvutia mara haswa au kimekushawishi?
Yes. Yes. Yes, mimi sijalazimishwa lakini nilishawishika. Niseme bana kuna wimbo wa niseme bibi ama mama mmoja kweli mkongwe, sema nani Mungu amulaze mahali pema peponi, ampumzishe salama. Anaitwa Silvana, au ni mwimbaji wa zamani, nyimbo za kale kweli zilizopendwa. Yes, na ni Mrundi. Upo wimbo mmoja wengi wanaupenda sana, inaitwa Wibukushime.
Wibuke wibuke ushime,
Wibukushime agenda muzaburaya wibuke
ntuhavuigumirayo, wibuke ku Burundi bwagutangiye byinshi.
yes. Bagutangiye uramenya ko bukenye.
Yes, yeah.
Yes, hiyo hiyo.
Aha.
Ya niliipenda sana kweli mpaka ikafika muda mimi namuuliza baba, bana inakuwaje mtu aimbe, inakuwaje mtu aenee kwenye radio hiyo, radio ndogo hivyo.
Kweli mtu akaimba kasikia mtu au tu nani tuvunje radio tuone kama tutamuona. Mimi napenda nimsalimie. Ningependa nimsalimie, akasema hapana, wewe ukikuwa nitakupa maelekezo.
Kweli.
Sasa hiyo bana nikawa nimeipenda, nikapenda na mimi niimbe kweli hivyo hivyo, na nilikuwa mtoto kama wa miaka 3 hivi, nikawa napenda sana, na nilikuwa nani ukimbizini. Nilikuwa ukimbizini nchi nyingine kweli. Nikawa naupenda sana wimbo, maana unavyogusia ni watu wanaoishi na wengine afu wakatengana, kitu kama hicho. Sasa nikawa bana mimi nimependa kuimba, nimeshawishika, lakini sijalazimishwa. Ya ikanijia hivyo hivyo.
Kweli kabisa.
Naam.
Na baada ya wimbo wako wa kwanza ambao unasema kuingiza ndani ya game ya muziki nchini Burundi uitwao Irungu, wimbo mwingine ambao umefuatisha ni wimbo gani?
Yes, naam. Ndio. Ni wimbo wa Chifuzo.
Chifuzo kwa sababu gani?
Yes I.
Unaongelea nini ndani ya wimbo huo?
Chifu zinaongelea nani wanaoishi nani maisha duni. Ya, hali yao inakuwa nani sio ya juu, maisha ya chini kabisa, maisha ya chini kama mayatima wasiokuwa ya, naweza nikawataja mayatima, watoto wa barabarani, wajane, wale ambao wana nani hawana waume, wanaomba, wanakuwa omba omba, na wale ambao wameishi nani maisha duni kweli, hali yao si nzuri kutokana na nini na vikwazo vya maisha kweli.
Miongoni mwa hao unaweza kuwataja watoto wa barabarani.
Yep.
Kweli kabisa.
Wale ndio nimewaongelea, maana wapo wengine kweli wanazo, wengine wanazo vyakula wanavimwaga, ila wapo wengine wanakwenda kula vile ambavyo wamevimwaga nani jalajalani, vimemwaga jalalani ya barabarani, jalalani, wapi na wapi.
Kweli.
Sasa wengine wakuja nani kutafuta vile ambavyo vimemwaga. Sasa wale wanavyomwaga chakula pale, si wapo wengine wanakihitaji, kwa nini wasiwapelekee? Sasa wengine wanapita na magari na ndinga zao, wanafurahi, wanaenjoy, pesa za kumwaga na kulalia zipo, ila wengine wanaomba 100, wanaomba 50 hiyo, ila hawapati au hampewi. Sasa nilikuwa nawaombea ama nawalilia, na vaa viatu vyao, nalia kama mimi ni mmoja wao, ila si mmoja wao kweli. Hata kama niliishi maisha nani ya ukimbizini, maisha ya chini, sijakuwa nani yatima mpaka sasa hivi kweli, bado wazazi wapo hai, na maisha yangu si ya kusema ni ya kuombaomba au nani ile, lakini unapokuwa nani msanii ni kioo cha jamii, unaongea, unaongelea na watetea hivyo.
Yes.
Sasa mimi nikasema ujumbe uliopo, wewe kama unavyo leo haumsaidii mtu na hujui kesho yake na kesho yako haijui. Ikifika kesho unaaga dunia, unaowaacha nani wanaobaki kama familia zako, utazani wakihitaji nani kusaidiwa, watasaidiwa na nani? Wewe hujasaidia mtu, na inaweza ikafika wewe mwenyewe ukawa nani unahitaji msaada, nani atakusaidia? Sasa nikawa naongelea hivyo hivyo, kweli ni wimbo tu wa ushauri.
Kweli kabisa. Umependwa sana hakika kabisa.
Yap, umenisaidia nani?
Kidogo kidogo tu tuimbe, labda kuna mahali ambapo umekufikisha ambao unasema mimi nimepata show kwa sababu ya wimbo huo.
Aha. Naam.
Oh, unaweza kutuambia?
Yes, zipo kweli nani, ipo sehemu ambayo mimi nimefika juu sababu ya huu wimbo. Ya kupata nani wasaidizi waliokuja kunisapoti, walisikia nani huu wimbo wakasema bana, huyu mtu kweli kama ni mtunzi mwema, ni mtunzi mwema kabisa, anajua kutunga na anajua kinachohitajika. Kama ni mashirika makubwa kweli yamenitafuta wakautumia hata siku moja basi nikapata hiyo sabuni. Yep, nikapata nani wasaidizi wengine bana uwezo na kulipia wimbo na ama nakupa nani hii chukua kama soda, au ukihitaji nani kufanya video nyingine niite, ukihitaji nani fulani.
Kweli kabisa.
Yep.
Vizuri sana. Acha tupitie kidogo tuimbie.
Yes I.
Yeah, ndio maana uko pamoja nasi na tupate burudani kutoka kwako.
Yes I. Naam, naam, naam.
Twende basi.
Kuva nkivuka mu nda ya mama nkashika kw'isi, navutse nk'abandi bana b'abandi nk'uko mubizi, naho nananiwe sinahisemo, ubupfuvyi nabwisanzemo, icifuzo nuko munyitaho kuko nanje ndashaka kumererwa neza, munyiteho kuko nanje ndifuza kubaho nk'abandi.
Aha. Ndalalanta. Je. Woo. Yes, I. Munyiteho kubaho nk'abandi.
Igihe Imana yarema isi ikayiremera abayibako, yayiremanye imihezagiro n'imivumo nayibamwo, mu vyo yaremye izoyishariza. N'ubusumbasumbane kuri yo bikagaragaza ko iyi si atari iwacu. Je navutse ntagira abavyeyi.
Yes I.
Aha.
Kuna mashairi mazuri mazuri ndani ya wimbo huo, mtakuja kuendelea kusikiliza hata kwenye YouTube yake ni Titus Da Sailor, mtafika mnasikiliza hata nyimbo nyingine ambazo ameweza kuzitoa.
Ndio. Yes sir. Yes.
Na tukiendelea na mambo ya mziki kwa ujumla, Titus Da Sailor, tukiangalia video zako tunaona ni video ambazo zimekaa vizuri sana, na papo hapo mtu anaweza kujiuliza, hivi kweli kabisa Titus Da Sailor, uwezo wa kipesa, hela, mbona anatufanyia vitu vizuri?
Yes, asante. Yep. Yes. Na.
Ni yeye mwenyewe ana wasaidizi, ana management, na kwaje kwa Titus?
Yeah. Yes, siwezi nikawa muongo. Kusema kweli ili nifanye hivi vitu vyote wanavyoviona mimi nafanya, kuna mkono nyuma. Yep. Wapo walionishika mkono wakanisaidia kweli, wakanisukuma. Wapo wengi wanaweka uwezo. Nilikuwa na management na nina management kweli imekuja kufanya nami kazi kwa pamoja, Neo Cell Entertainment. Yes, hiyo kweli inasaidia sana, ndo tunasaidiana na nini, kama ni uwezo unahitajika tunachanga changa kitu kama hicho. Yes.
Na management kwa msanii ina maana gani?
Yeah.
Inasaidia nini?
Yeah. Management kwanza nikijaribu kidogo kunani kutofautisha, watu waga wanawaza management ni pesa ama ni nini. Management nikijaribu kueleza ni mawazo. Management ni mawazo ya kukufanya wewe ufike mbali au kazi yako iendelee. Mtu anakuletea wazo la kufanya wimbo ambao ni tofauti na nyimbo zilizopo nani kwa sasa. Anakuambia huu ujumbe kweli, huu ujumbe unafaa kuimba, maana wengi wanatoa nyimbo za aina hii. Ila wewe ukija na nani utakuwa umekuja na nani yako kama staili yako nyingine, kitu kipya ama ume create. Sasa hiyo ni management. Management inakuelekeza bana, au ukinani ukienda kuomba msaada hapa, mnaweza mkafanya ushirikiano contract, mna sign mkataba, afu hao watakusaidia kufika mbali, kitu kama hicho. Hiyo ni management inakuelekeza njia ya kupitia ili ufike mbali. Uwezo unakuja kwa mara ya pili. Ukishajua nani project inakuwaje. Sasa hiyo management kwa msanii, upande wa mawazo unamsaidia sana, na uwezo pia unakuja kwa mara ya pili kweli. Yep.
Sawa sawa. Lakini pamoja na hayo ni Titus Da Sailor ambaye siku hizi tunaona kasi yake ya kutolea muziki haiko kwa kiasi kikubwa.
Naam. Ndio.
Na wakati Titus Da Sailor ana management, hayo yote ni kwa sababu gani?
Yes. Kabisa.
Au ni ule mfumo wa wasanii wa kujipoteza poteza tu ili ajitengenezee njia ya kurudi tu atakapokuja na kazi zake mpya?
Yeah. Yeah.
Inakuwaje?
Inawezekana wengi wasanii wengi wanafanya kama nani kujipoteza poteza ili watu wa nani wawakumbuke, waseme bana wewe tunakukumbuka, wajipoteze kidogo, ila mimi sijafanya mfumo huo. Mimi kilichosababisha nisionekane kwa sana ni hiyo hiyo nilokuambia management. Management ni staff inakuwa karibu na wewe, mawazo yakoje, mfanyeje. Sasa wapo wenyewe tulikuwa tunafanya nao kazi, wakaja wengine kunani kupanda cheo, wakaacha kufanya nami, wengine wakawa busy na mambo mengine tu yanayohusiana na maisha yao. Sasa hicho ndo kimesababisha mimi kupata mtu ambaye anaweza kaziba lile pengo la mtu ambaye mlishazoeana kweli ni kitu kigumu sana.
Kweli kabisa.
Yapo ndo kimesababisha bana mimi nitulie kidogo, niangalie kama naweza nikapata tena nani staff nyingine ya kufanya kazi naye. Naam.
Na pamoja na hayo unajipangaje ili uweze kurudi kiupya kabisa, kwa sababu mafanzi wako labda na mimi nikiwemo bado tunakumbuka sana.
Yes. Yep. Ya, najua sijalala kweli, niko na kama vile bana mimi nashinda nani jikoni, nikisana nashinda jikoni kama msanii ni studio location. Pamoja na hayo kushinda location na studio, nakuwa naangalia staff ambayo tutafanya naye nikirudi upya. Yep, kitu kama hicho.
Kweli kabisa. Aha, baada ya wimbo huo Ichifuzo, umetolea wimbo mwingine.
Naam. Naam. Yep.
Na nyimbo zipo si chache kwako kabisa, una kazi nyingi, lakini acha turukie kwa wimbo mwingine uitwao Walikiroroge.
Yep. Wari Kiroroge na.
Ni wimbo ambao ni kama vile unahuzunika na unajutia muda, pesa, sijui hata kiakili tu, vitu ambavyo umevipoteza kwa sababu ya dada au binti fulani.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Inakuwaje brother?
Yeah.
Tunataka utupatie historia ile.
Ya historia ya Wari Kiroroge ni inakuwa kama nani, sio mimi lakini tu nimevaa viatu vya huyo huyo, nikajaribu nani kugusia magumu aliyopitia.
Yes.
Sasa alikuwa tu ni jamaa yangu, rafiki yangu, anapendana na mpenzi wake, alikuwa na mpenzi wake. Wakawa wanapendana sana jamaa na mpango wa kumuoa, kumuweka nani ndani. Kumbe anavyojitolea kweli Nani kumushika vizuri, kumtreat vizuri. Yeye kumbe naye huyo nani demu wake na mwingine na umtreat kuliko nani huyu rafiki yangu. Lakini hajamwambia, anasema bana mimi naandaa nani harusi, tupange harusi tuishi wote. Ndio kweli baby. Bana mambo kweli ya nani ya mambo mazuri sana ya mambo ya mapenzi mazuri. Sasa nikaona kweli, nikaja kushtuka demu amemmwaga. Na tena si kumwaga hapa kweli karibu, mbali sana kabisa. Nikaja nikaona jamaa yangu amepoteza fahamu, ameumia sana. Kasema bana, hii kweli siwezi nikaichukulia poa. Ngoja mi kwanza nivae viatu vyake afu nililie, nimulilie nani na nimuimbie huyo demu kweli. Ndio nikasema bana, huyu demu kweli kwa nini afanye haya? Hivi kweli enzi za babu zetu kweli walikuwa wanaishi kama hivi? Mimi nilivyosikia bana, mtu akitaka nani kuoa akiwa amefikia umri wa kuoa wanamtafutia nani bibie, na kama ni mwanamke kweli wanatafutia mwanaume. Sasa kweli kama walikuwa wanatafutiana mambo ya kumizana kama hivi kweli yalikuwepo? Hawa ni kama au ni kama hivi kwetu hivi nani hizi nani hii rika yetu, hii generation yetu sisi tunajitafutia. Unakuta mtu anajitafuta huyu, mwingine amemtafutia huyu, amemuunganisha, au wewe mwenyewe unatafuta watu zaidi ya watano. Kasema hili silielewi, ndo nikaja nani kulialia ya
Yeah, unasema kama haya yametokea kwa jamaa yangu, labda kuna watu wengi kibao.
kuna mtu mwingine kweli ama wengi anawatokea anawafikia kweli, na kesho atafika ama ilitokea. Yes, hivyo hivyo, yani maisha tunayoishi.
Hivyo sasa ukaamua kuwashauri kupitia wimbo wako wa Likiroroge.
Naam, nikaamua yap, naam, maana ndo nani ndo kazi yangu.
Yes, unaimba kidogo kidogo tu.
Yes I. Yep. Kera wari kiroroge mwiza wanje ubona urasingikwire nokujanye kwa nyogosenge hadutunge kuko ariho nakuriye hariko urahemutse birahagije sinifuza na rimwe kugukumbura.
Yes. Aha. Jiga. Kugukumbura. Ngwiki, ngwiki. Yeah.
Wari kiroroge umwiza wanje ubona burasingikwire nokujanye kwa nyogosenge hadutunge kuko ariho nakuriye hariko urahemutse birahagije sinifuza na rimwe kugukumbura.
Yes, I. Wona urasingikwire. Kwa nyogosenge. Yes, alikura. Umva. Kandi kugukumbura.
Sogokuru na nyogokuru uko bigishiriza mu migani, kirazira gukinisha umutima wagukunze. Sinzi ko mu bihe bya rufuku imitima itigera igira agahinda, canke ibi bikorwa nabo dusangiye urungano. Mfise agahinda ibihe vyose ndaremerewe, kenshi iyo nkwiyumviriye umubiri wuzura ibiko.
Yes I.
Vizuri sana kabisa, wimbo ambao unajaa ujumbe maalum kwa watu ambao wanapendana.
Yep. Naam, naam.
Hivyo sasa wakae makini, wasipende ovyo ovyo.
Yes sir. Naam. Yes sir. Of course.
Watie wao tu
Of course kweli. Basi mimi nasema kweli ukipenda omba Mungu kabisa.
kweli.
Omba Mungu kweli.
Aha.
Yep.
Tukiendelea na masuala ya muziki kwa ujumla,
Ndio.
hivi Titus da Sailor, tukiangalia kwenye mtandao wa kijamii tunaona nyimbo zako tunazipata kwenye YouTube na ni vizuri sana, lakini tukitathmini kiundani kabisa tunaona hujapata watu wengi ambao wana follow, wanafuata nani kazi zako kwa wingi, kwani wimbo ambao naona umepiga kasi kabisa kuzidi nyimbo nyingine ni ule wimbo ambao umefanya collab na Esther Nish uitwao Karajoshe.
Yeah. Aha. Yeah. Nice to meet you, Karajosh. Yes, of course.
Ni kweli nyimbo zako zina ujumbe maalum tena ni nzuri, lakini kwa sababu gani watu ambao wana follow au wanafuata kazi zako bado wangali wachache?
Naam.
Unafikiri inatokea kwa nini?
Yes. Nisingekuwa na achacha ama na rararara hivi, mi nadhani ningekuwa nimefika mbali sana. Maana kulala kama nani mwaka mzima kweli unakuwa umepoteza vitu vingi. Maana angalia basi mfano mtu akija anafanya nani mwaka mzima anafanya kazi mfululizo kabisa bila kukaa. Nani viewers ama mafollowers yanapanda sana, wanapanda sana. Sasa kukaa mwaka mzima watu wanakusahau. Hawezi wakaja nani kutafuta vitu vyako kukufollow wakati wanajua bana hamna kipya. Ndio maana naona kweli Ya vitu vyangu vinapanda slow slowly. Ya sababu bana sina kipya. Naam.
Pamoja na hayo, mitandao ya kijamii kwa msanii ina maana gani, ina manufaa gani, au ina muhimu gani na mchango gani?
Ndio. Yes, sir. Mitandao ya kijamii kwa sasa bana ilivyokuwa kwanza inakuja kuja, si tulikuwa tunadhani kuwa tu ni kawaida. Kawaida kweli mtu akiwa na wimbo akipeleka kwenye radio fresh inatosha. Ila hivi tumeshafunguka kweli macho. Hivi mitandao ya kijamii imekuwa nani, imekuwa kama nani duka lingine la msanii kweli kuweka nani kazi zake. Kama ni vile ni duka kabisa, unafanya nani, unafanya kazi zako, unapeleka pale, mtu anakuja kununua. Ya. Sasa kama nani mtandao wa kijamii ukiweka kazi zako, mtu akiwa anataka kukutafuta, si lazima apige kwenye radio, apige simu kwenye radio. Labda mtu muda huo hawezi akampokea. Sasa akiwa anakujua na kufahamu jina kweli, anajirusha moja kwa moja kwenye channel zako, anapata nani habari zako za sasa na anapata nani kazi zako. Sasa imekuwa kama na kutokana na mikataba ya hizo nani hizo social media, tunakuwa tunaingiza kipato kweli, tunapata kile ambacho tumekipoteza, kitu kama hicho yapo.
Kweli kabisa.
Ndio maana nimesema imekuwa kama duka.
Aha. Kweli kabisa.
Yeah.
Mahali pa kuuzia bidhaa zake.
Yapo vitu ya bidhaa zetu. Naam.
Sawa. Lakini si YouTube tu, kuna hata mitandao mingine ambayo wasanii wanaweza kupitisha kazi zao na hivyo wakaja kupata wanachokiingiza hata angalau fulani.
Ah, yep. Yep.
Kuna wasanii ambao hata sasa hivi bado hawajajua mitandao ya kijamii hiyo.
Yeah.
Unaweza kuambia ni mitandao ya kijamii hii?
Ya, ipo mitandao mingi hasa zile mimi ninazoona huko zimetamba sana, zina nani wafuasi wengi. Zipo nani za Boomplay, zipo nani Spotify, Play Store, zipo nani Amazon na zingine nyingi sana. Yes I. So hizo kweli jiwaze hivi nina mkataba na Amazon. Nyimbo zangu tu naweka na Boomplay na wapi na sijui nani mtu ataangalia kupitia mtandao gani. Ila hapo pote bana mimi naunganisha na account yangu, akiangalia kupitia nani Amazon naingia. Changu kinaingia. Kupita nani Boomplay changu kinaingia.
Kweli kabisa.
Sasa sijui nani watakao angalia ni wafuasi wa mtandao gani, mtandao upi. Ila hapo pote bana nikishasema huku niunganishe fanye kujiunganisha na wao. Kama ni mfuasi mwingine wa msanii mwingine ana soko na ana mkataba na Boomplay, huenda kaangukia kwenye kitu changu anaangalia afu cha kwangu kinaingia, kitu kama hicho.
Kweli kabisa.
Naam.
Aha, pamoja na hayo, kuna tarehe 21 mwezi Juni kila mwaka ulimwengu mzima unaidhinisha siku maalum kwa mziki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hivi sasa mziki kwa Titus Sailo, kwanza anaona anaweza kupatia taswira gani nchini Burundi, haswa mziki kwa Titus Dasailo ni kitu gani?
Yep. Kiujumla naweza nikasema kweli muziki wetu bado uko chini. Bado uko chini tukilinganisha na wengine, maana umesema nani kimataifa.
Kweli.
Yep. Yaani ni kulinganisha na watu wengine wa nje za nchi. Maana sisi wenyewe kwanza tunafanya biashara moja na wengine, sisi wote ni wanamuziki. Sasa ukiona muziki wetu hauuzi au haufuatiliwi sana nje ya nchi, na wakati tunajua soko si nchini kwetu tu peke yake na nje ya nchi. Sasa nchini kwetu na wasanii tunajuana na nyimbo zetu zinajulikana nchini kwetu. Ila nje ya nchi sasa hatujafika, hatujatoboa.
Ni wakati hata nyimbo za nje zile ambazo zina hits zinatuvamia, tunazipiga sana,
Yep. Yep. Zinatuvamia, zinakuja kutuvamia sasa. Yapo. Hilo sasa ndo shida. Hiyo ndo shida kubwa sana na kweli ni tatizo. Sasa ndo nimesema kweli bado tuna kazi. Bado kazi ipo kabisa ili tu niseme bana taswira, naweza nikasema taswira ya muziki wa Burundi kweli iko sehemu ambayo mimi mwenyewe napenda sana na ni nzuri kabisa. Ila bado wakati
Hamjafika kiwango kabisa ambacho kinaridhisha
ikiwa kwamba bado kweli nyimbo za nje zinakuja kutawala muziki wetu unazimika, hata kwetu kweli muziki unazima, kweli unazima kama nani, kama mshumaa. Hausikiki, wanaosikika ni wasanii wa nje. Tena ni kwetu tumevamiwa kweli vya kutosha.
na inahuzunika.
Hapa bado hatuwezi tukajinasua, tumenaswa. Ili sasa likiwa bado lipo kweli, ni kile ambacho mtu anaweza kusema kipo hadharani. Hamna kudanganya mtu kweli, kama kweli tumenaswa, muziki wa nje unatutawala kweli, hatuna neno.
Sawa, pamoja na hicho kitu gani kifanyike?
Kitu cha kufanyika kweli, si wenyewe tuchukue hatua ya kuimba muziki wetu. Tunasikia bana nyimbo zetu zinakuja kutawala na tunaziiga kweli.
Tunaiga tuseme bana, mi niimbe nani kama watu wa nani West Africa, West na au South Africa wameimba style hii na tumeisikia hapa kwetu tumeipenda, na mimi niimbe kweli muziki ule. Wakati hapa kwetu akina Chancho Hamisi walikuwa na muziki wao na walikuwa wanatoka nje na wanakuja na magift kweli, au wote wanazipata hawa, maana muziki walioupeleka kule ni muziki wa hapa kwetu wa Burundi. Ni muziki wa Burundi, wanawakilisha nchi, wanakwenda kuimba kweli muziki wa Burundi huko.
Kweli.
Sasa jiwaze, mimi najua wanajiandikisha wasanii wengi wa Burundi wanajiandikisha kwenye nani, kama ni kuwania tuzo nani za nchi zingine nje ya nchi, kama ni award za international wanajiandikisha, lakini we ni msanii unapeleka nani wimbo kama ni hizi za mapiano na afrobeat. Yupo mwingine wa Nigeria amepeleka afrobeat na ni ya kwao. We kwanza, na hata kama umetokea Burundi, watakuchukuaje, watakuchaguaje wakati wapo wengine wa Nigeria wameposti ma afrobeat hawajachaguliwa? Wewe unasema bana, hii nani nyimbo ni huu wimbo ni afrobeat.
Hivyo sasa turudie tu kwa kile kitambulisho chetu.
Wasanii wa Burundi kweli tukae, muziki wetu upo, muziki wetu tunao, turudie kwenye muziki wetu kabisa. Sio kusema bana hizi ndio zinauza zipo sokoni. Kuwa sokoni ni kawaida, ni vile inakuwa sokoni kwa kuwa wamepambana.
Sawa. Kweli kabisa.
Wamepambana.
Halafu muziki kwa Titus da Sailor anauchukulia kama kitu gani?
Kwangu kweli ni kama vile bado sijafika sehemu. Mimi ninapambania hicho hicho ambacho nataka nani wanamuziki wenzangu wapambanie. Mimi nahitaji kweli hata ukigusia sana kwenye nyimbo zangu, unasikia kama ladha ya nyimbo zangu kweli ni tofauti na hizo zingine. Ni ladha ya kutoka nani kwetu nchini kwetu. Huo huo ndo nataka kwanza nani huo muziki wetu ufike mbali.
Kweli kabisa.
Yap, ndo naweza nikasema kweli muziki wangu bado napambana ili nisikie bana muziki wangu umevuka nchi.
Kweli.
Yep.
Aha, acha tugusie wimbo mwingine wako uitwao Ubuyabaga. Ni wimbo mpendwa sana na unajaa ujumbe maalum kwa vijana hata kwa wazazi, kwa sababu wazazi ndio wanapaswa hata kuwa karibu na watoto wao wanapokuwa katika kipindi hicho cha ujana.
Mhm. Yep. Ndio. Yep. Mm. Yep.
Ubuyabaga, Kiswahili ujana.
Mm. Yep, ujana kabisa.
Hapo sasa tunapenda kupata maelezo zaidi.
Ubuyabaga maana yake ujana. Sasa niliimba ubuyabaga juu kwa sababu niliangalia mazingira niliokuwa naishi. Kuna nini msichana ambaye alikuwa anaonekana kama mzuri sana kweli kuliko wengine, mpaka na wazidi wengine.
Kweli.
Na alikuwa kweli kijana kabisa, kijana kabisa kweli mzuri, msichana mzuri kabisa. Alikuwa anapendwa sana, wenye mali, wenye hela, wenye magari, wenye vipaji mbalimbali, wenye mionekano mizuri kabisa, walikuwa wanampenda.
Vipaji mbalimbali.
Sasa naona kila rika yote ilikuwa inampenda. Sasa na yeye hakuchagua. Nadhani huo uzuri wake na kukimbiliwa sana vitakuwa vinabaki hivyo hivyo.
Amekanganyikiwa akashindwa kuchagua.
Kumbe hajui kweli yanapita. Wapo wengine walipitia nani ngazi hiyo, ila nani ni ya muda kabisa.
Yaani ni ya muda.
Sasa nikaja kuona msichana huyo kwa kutokuchagua nani na kutokuchagua nani mwenendo wake wa kumpa heshima, akaangukia kwenye nani, kwenye dimbwi la mabaya na maovu. Sasa kaja kupigwa mimba. Alipopewa mimba hakujua nani baba watoto ni nani. Tena alizaa watoto watatu. Hakujua nani baba watoto ni nani. Jiwaze, bora uzae mtoto mmoja, watatu sasa hujui baba yao ni nani. Na masomo ameachishwa shule, ameacha shule, hawezi karudia tena shule. Pia hawezi kapata mwanaume.
Na mbaya zaidi hawezi kupata mume kwa sababu ameshajiharibia jina.
Mbaya zaidi hawezi kupata. Yep. Na hivi washaanza kumchoka. Ile ngazi aliyokuwa nayo hivi wapo wengine wamekuja sasa, wanakimbiliwa tena kama yeye.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Ndio ikaniumiza sana.
Aha, pamoja na hayo sasa, ushauri ni ushauri upi?
Ushauri ni kuchagua kwanza nani, hata kama we ni mzuri au una kipaji ama una kile chochote ambacho watu wanakimbilia, hasa ujana. Vijana ndio nilikuwa na washauri kweli, wao wachague kwanza ni mwenendo upi wanaweza kufuatilia kutokana tu na kile ambacho Mungu amewajalia. Kama ni uzuri, kama ni kipaji chochote kile kweli, jua nani, wapo wengi walikuwa navyo na hiyo njia kweli wengi waliipitia. Yes.
Pamoja na hayo, labda kuna wajibu wa wazazi katika kipindi hicho.
Naam. Naam kabisa. Yeah.
Wajibu wao upi?
Wajibu wa wazazi kweli, wazazi hatuwezi tukawalaumu, maana wajibu wa mzazi ni kukaa na mtoto mkiwa nyumbani kweli, nani, chukua muda, kaa na watoto, zungumza, kufunguka kabisa. Kama ni ushauri muoneshe bana, siku hizi kweli mambo yamebadilika, sisi hivi nani, haya maendeleo hayakuwepo bana, sisi tulikuwa hivi na vile. Kutoa ushauri tu kawaida, watoto na wapa ushauri, hata sio kuwafokea sana, ila ushauri upo, kuwapa muda, kumpa muda mtoto, kama ni mmoja kama ni wengi, umpe muda, kaeni, zungumzeni.
Mtoto akishindikana kweli mzazi atakuwa hana nani, hana kosa, sio kumbebea lawama.
Kweli kabisa. Sawa sawa.
Naam.
Hivyo sasa tuwakumbushe wafuasi wa kipindi hiki Chemchemi ya Sanaa, wimbo huo ulikuwa unasemaje kupitia kuimba sehemu kidogo.
Naam. Mm. Aha. Yes, bagutaye nk'akanuka urakura ukabisa ubundi.
Sokwe niruze
Eh, eh.
Jia. Aha.
Niwo mukino waranze ubuzima bwiwe, mwana w'umurundikazi, bana b'iwacu negabiri bagire ku muriri,
Mwana w'umurundikazi bana egabiri. Ah. Yes, I.
biravugwa mbere bakabibona
Aha. Oh, hey.
yuko ubuto bufise ubumara nk'inzoka, yarakundwa kenshi bakamuha ifaranga.
Bufise jiga jiga yarakunda. Yeah. Ooh.
Yibagira ko ubwiza bwiwe ari ubw'igihe, ubu arakuze afise umubiri ugumye, ntagihurumbirwa kuko yahoze hari abandi, ararira ntagira uwumuhoza, kuko ivyo afise vyose ubu bizwi na bose. Nukwikaba ingingo wibuke ivyo waciyemwo, ukiri umuyabaga ufise uguhitamwo.
Sana sana kabisa.
Yeah.
Umesikia ni wimbo ambao umekaa vizuri sana. Na kwa kuhitimisha kipindi hiki, tunapokaribia tu kuhitimisha, Titus da Sailor, pamoja na yale ambayo umesema kuwa uko jikoni, yani unatuandalia mambo mazuri zaidi.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Wanaopenda kusubiri kazi zako wazisubiririe wapi, waandikeje?
Yes, ni jina lile lile japokuwa tunatamka Titus ni Titus da Sailor. YouTube waende wani follow, subscribe, Instagram na Facebook pote ni Titus. Ukiandika Titus unanipata moja kwa moja. Yap, ndo mwaliko wangu. Na
Ni Titus da Sailor pia ambaye amefanya korabo na watu wengine. Hapo naweza nikasema akina Estanish katika wimbo wenu uitwao Karajoshe.
ndio. Yap. Ndio.
Kuna msanii mwingine ambaye ni Masterland, mkatoa wimbo mwingine usemao Masaid.
Naam. Yep, my side.
Bila kumsahau Bauden Sinaden ambaye hivi anajiita New Bauden katika wimbo wenu uitwao Igwe.
Ya New Bauden, yep. Igwe. Yep.
Igwe maana yake nini? Hapo sijamsahau hata Fajas Burundi katika wimbo uitwao Umuganuro, wimbo ambao kabisa umejaa ujumbe maalum haswa kuhusu habari au historia ya hapo zamani, namna enzi za wafalme, namna mfalme alivyokuwa anatoa ile siku ya mwaka waliokuwa wanaitwa Umuganuro.
Igwe. Eha. Umugano, yep. Yep, yep. Enzi za wafalme. Yep. Ndio. Kabisa.
Alafu Igwe sasa, Igwe.
Ndo manake. Yep, Igwe maana yake.
Mimi nimekanganyikiwa kabisa. Maana yake nini?
Ya Igwe maana yake ni nani? Ni kilugha cha kule nani Uganda. Oh, Igwe maana yake ni wewe. Wewe. Kwa Kiganda, Kiganda Igwe.
Vizuri sana. Kwa nini kuchagua kutoa wimbo katika ambao una hata kichwa cha wimbo katika lugha ya Kiganda bila hata na kutia hata mistari ya Kiganda?
Wewe. Yeah.
Kwa nini?
Yeah, mistari ya Kiganda imo ila si mingi sana. Lakini maana kusudi letu sababu nani Bauden Sina Deni alikuwa anaishi kule Uganda na kazi zake alikuwa anazifanyia Uganda, ila huko alikuwa amemsahau kidogo kama msahau, na mimi nilikuwa nani kama maji ya moto huku. So tukaona tukichanganya kweli nani, tukichanganya ya Bauden na kwangu kweli inakuwa nani full nani inakuwa full furaha yani furaha tele.
Yes.
So tukasema bani Bauden kutokana na alivyotoka kule nani wanamjua wanamfahamu, na mimi huku tuimbe, yeye aimbe vya kwake na mimi niimbe vya kwangu, juu wale wakisikia bana naendelea kama vile na mimi wakiniona watakuwa wananifuata, na mimi huku nitakuwa namkumbusha watu ambao walikuwa wamemsahau, ndio tukachanganya sasa.
Yes. Aha.
Yeah.
My love, my life, be my wife, my love, my life, eh.
Kwano kwagala,
Muri byose nabonye,
kwano kwagala,
muri byose nabonye,
igwe,
one of my heart,
igwe,
I really wanna marry you.
Kwa kutamatisha, ningependa utoe ushauri kwa wasanii ambao naweza nikasema ni mastar, hawajawa masuperstar, wamejulikana lakini hawajawa masuperstar, ili muziki wao uweze kuendelea vizuri sana katika nchi yetu ya Burundi.
Yeah. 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 Hao wasanii ambao hawajakuwa masuperstar wasikate tamaa, kwa sababu mziki unahitaji nani uvumilivu. Ni kama biashara nyingine, ukianza kuuza karanga, kesho unaweza ukauza nani pipi na jojo, kesho unaweza ukafika nani kwenye mtaji wa viatu na nguo, mpaka ukapanda ukanunua hata gari. Kwao ni kidogo kidogo tu, ngazi kwa ngazi, bila nani kuruka au bila kuwa na pupa ya kufika mbali. Hata wale mastaa walikuwa nani walipitia zile ngazi.
Kweli kabisa.
Kingine mastaa nao wazidi kunani kusaidia kuwaonyesha njia wadogo zao ya kitu kama hicho.
Vizuri sana. Na kwa kuhitimisha, ningependa nikutolee shukrani zangu za dhati, kwani umeitikia wito wangu katika kipindi hiki Chemchemi ya Sanaa cha hii leo.
Ya. Mimi pia ningependa niwashukuru sana, shukuru nani staff yote ya RTI au pamoja na wewe pia hapa kuwaza tu kuniwazia bana ukanipa nani nafasi kweli nizidi kukuombea baraka tele, Mungu akushushie ya amani sana.
Yes. Aha. Asante pia na ninyi ambao mlikuwa mkikitazama kipindi hiki Chemchemi ya Sanaa cha hii leo. Hatimaye ni wageni, niwatakieni kila la heri. Mimi tukutane tena siku nyingine panapo kwa majaliwa, lakini tuendelee tu kufuata kazi mbalimbali za wasanii wa hapa Burundi, bila kusahau kufuata redio na television yenu Isanganiro. Bye bye, pamoja sana, bless up.